Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu ya Uweponi, tujifunze na kutafakari maneno ya uzima. Maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari ule wa 105, maandiko yanasema, neno lako ni taa yangu na mwanga wa njia yangu. Leo tutajifunza somo linasema, ipo siku Bwana atakukumbuka. Utakumbukwa kwa sababu ukimya umetawala katika maisha yako. Tutakwenda tukasome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na mstari wa 22. Biblia inasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo lake. Nataka nikwambie wewe unaisikia sauti hii, haijalishi unapita katika mapito gani, haijalishi unapita wakati gani, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu atakwenda kukukumbuka. Mungu atakwenda kugeuza shida zikawa baraka. Nataka nikwambie majira na nyakati za Bwana ziko sahihi. Ipo siku Mungu atafumba vinywa vya adui zako, maana waliokutupa watatazama ukiokotwa hadharani. Umeumbwa ili utambue na utimize kusudi la Mungu katika maisha yako ili ufanikiwe. Kusudi ni sababu inayofanya kilichopo kiwepo kama kilivyo ili kutimiza kazi maalum au malengo yaliyokusudiwa. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Mungu anazungumza na Yeremia. Neno linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako, angali nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini unatakiwa utambue kusudi la Bwana? Mungu amekuweka ili ajenge juu yako. Mungu amekuweka ili ubomoe ngome zilizopo kwa ajili ya kupinga kazi ya Bwana. Mungu ni mwema kila itwapo leo. Haleluya. Sababu za kwa nini unatakiwa ujue kusudi lako. Sababu ya kwanza, unatakiwa ujue kusudi lako ili usipoteze muda wako mwingi kufanya mambo ambayo sio kusudi la kuumbwa kwako, kwa sababu unaweza ukatumia muda mwingi kufanya mambo ambayo si kusudi la wewe kuwepo. Sababu nyingine, Ili usipate hasara katika maisha kwa kujitabisha na mambo ambayo siyo kusudi la kuumbwa kwako. Sababu nyingine, ili ujue sababu ya wewe kuumbwa. Kusudi hutoa msukumo wa kusonga mbele bila ya kujali changamoto zinazojitokeza kwako. Haleluya. Tutaenda tukasome tena kile kitabu cha Zaburi mlango wa 23 sura ya 3 hadi ya 6. Maandiko yanasema, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kusudi hutoa msukumo wa kusonga mbele bila ya kujali changamoto zinazojitokeza kwako. Hakika kusudi linakupa uhakika juu ya maisha yako ya kesho. Kusudi la Mungu kuwepo kwako, Mungu atafanya kazi ndani yako kuhakikisha kusudi la kuumbwa kwako linatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Napenda nikukumbushe wewe unaisikia sauti hii kwamba tambua kusudi kwa nini wewe upo. Maana Mungu hakukuumba uje ufanye hivyo unavyofanya sasa. Yamkini hautambui hata kusudi la wewe kuwepo, lakini naomba nikukumbushe kwamba turudi mbele za Mungu, tutambue kwa nini tupo, kwa nini tu hai sasa, kwa nini sijaondoka kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda nikukumbushe ndugu yangu kwamba wewe Mungu alikuumba kwa kusudi maalum, wala hakupoteza wakati. Lakini nakwambia majira na nyakati vimefika sasa vya wewe kutambua kwa nini upo. Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda nikukaribishe katika ufalme wa Mungu, ufalme uliojaa asali, uliojaa maziwa. Bwana asifiwe sana. Kwa leo ninapenda tuishie hapa, lakini wewe kumbuka kwamba Mungu ni mwema kila itwapo leo. Hujachelewa, karibu sana na Mungu atasema nawe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu. Ningependa niombe kidogo pamoja na wewe. Mfalme wa mbingu, uketie mahali pa juu palipoinuka, mtazame mtumwa wako huyu sasa, amelisikia neno lako la uzima. Baba, ninakwenda kuharibu sasa ndani yake kila pando lililopandwa na ring'oa kwa jina la Yesu, bali napanda mbegu yako ya uzima imeao kwa majira na nyakati zote. Baba, nenda ukafanye makao ndani yake kuanzia sasa, na akakumbuke kwamba lipo kusudi la yeye kuwepo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Barikiwa na Bwana.